Bwana Mauno, ndugu yangu unavyoniona mguu wa kwako. Mguu wa kwako ndugu yangu.
Hebu njoo kwanza.
Na jambo ndugu yangu.
Yaani ngoja, hebu unasema ya kwamba
mguu wa kwako.
Mguu wa kwangu mimi. Na ndio maana kuna dada mmoja pale nimemtongoza kaniangalia anasema wewe mbona mguu wako uko hivyo? Mimi nimeshindwa kusajiliwa Simba pale. Naonekana mguu wangu mbovu. Ya wewe ngoja kwanza. Yanga pale nimeenda kufanya trial. Nimekataliwa nimekusajili kwa sababu ya mguu. Kumbe wewe umeniibia mguu wangu.
Simaanishi hivyo ndugu yangu.
Wewe umeniibia mguu wangu leo.
Hapana, sio hivyo ndugu yangu. Sikiliza.
Leo nataka Nipe mguu wangu.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Nakwambia nipe mguu wangu.
Hamna, sio hivyo.
Nipe mguu wangu hata Sasa hapo bora hapa nikukosa.
Nisikilize nikwambie ndugu.
Mguu wa kwangu na unazingua.
Sio hivyo ndugu yangu. Sikiliza nikwambie. Mama yangu.
Wewe unaniibia mimi mguu wangu kiuchawi uchawi. Wewe utaniambia nini mimi?
Umenionea bure ndugu yangu, nilikuwa sijamaanisha hivyo. Namaanisha kwamba nimetoka nyumbani nimekufuata wewe, namaanisha ni kwamba mguu nimekuja kwa ajili yako wewe ndugu yangu, umenitia ulemavu bure ndugu yangu.
Sasa kwa nini ukusema wewe, kwa nini ukuelezea maneno Kiswahili si kitu inanyoka namna hii? Bidi nitumie tu kwenye kile chama. Aki!
Ndugu yangu yani.
Sawa, unasikia? Nivunje na mimi tu basi hiyo ngoma draw. Jitahidi nivunje. Chukua jiwe. Mguu wangu.
He, kumbe kipa katoka.